Kuzingatia usafi ni jambo la lazima ili kujiepusha na magonjwa yanayotokana na vijidudu, lakini jinsi ya kunawa mikono na sabuni maalum pia ni jambo ambalo Wakenya wengi hawajafahamu kwa kina. Tulijumuika na afisa anayesimamia idara ya afya kaunti ya Nairobi, Michael Mokaya, ambaye alitueleza umuhimu wa kutumia sabuni wakati unaponawa mikono.
Si tu kwamba uwe na hizo sanitizers kwa nyumba, ni uwe nazo na uzitumie vile inafaa, vile inafaa, kwa njia inafaa, ndio itakusaidia. So unawe mikono na hizo sanitizers kwa njia ambayo inafaa.
Mokaya alieleza kuwa virusi vingi hasa hivi vya korona husambazwa na chembechembe ambazo hupenya maeneo kama vile mapua, mdomo au masikio pale ambapo mtu anashika uso wake bila kunawa, na hivyo basi umuhimu wa kunawa mikono kila mara.
Usafi wa mikono tunazingatia zaidi. Hiyo ndio njia peke yake wananchi watajikinga na huu ugonjwa. So ndio sababu tunahimiza kwamba kama maofisa wa afya tunahimiza kwamba wahakikishe wanadumisha usafi wa mikono.
Mokaya alieleza kwa kina njia tano za jinsi ya kunawa mikono vilivyo.
Ukishawet mikono, una apply hiyo sanitizer, unasugua mikono, una rub sasa mikono, unasugua mikono. Sasa unaingiza kwa katika nini? Katika hizo kanja, usugue kwa vikanja kabisa, Kwa hizo vikanja kabisa. Katikati ya mkono, usugue katikati ya mkono kabisa kuhakikisha kwamba ule uchafu unatoka. Usugue kabisa, usugue kabisa, unakunja mikono yote, usugue kabisa. Unaweza uka rinse mikono yako, maji inatiririka. Sio tu kunawa mikono, but inafaa unawe mikono kwa njia sahihi.
Aidha, serikali za kaunti zimeweka mikakati kabambe kuhakikisha kuwa virusi hivi havijaenea kwa kuwaelimisha raia jinsi ya kuzingatia usafi hata katika magari ya umma na mahali penye watu wengi. Georgina Magondu, K24 Wikendi.